Jeshi la polisi nchini limesema halitatumia nguvu za ziada wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu, hasa katika kipindi cha upigaji kura na utoaji wa matokeo, iwapo tu wananchi watatii sheria na kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambazo ni pamoja na kuondoka eneo la kupigia kura baada ya kumaliza hatua hiyo. Limesema litalazimika kuchukua hatua zaidi zinazohusisha nguvu za ziada iwapo matakwa ya kanuni hizo hayatazingatiwa na hatua za awali za ushawishi zitashindikana. Taarifa kamili na mwandishi wetu Lilian Mtono.
Tunajua watu wengine wanasema pengine watu wanaruhusiwa kukaa mita 200 kutoka kwenye kituo cha kupigia kura, lakini mkumbuke hivi vituo haviko kwenye maeneo ambayo ni ya wazi. Vituo vingi viko kwenye maeneo yaliko makazi ya watu. Sasa ni wapi utaenda kuhesabu mita 200? Na kweli kama kukaa mita 200 hawatakiona kituo. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuja kukaa hapo mita 10 tu pembeni mwa kituo. Chukulia kwa mfano shule ya msingi ambayo ina uzio, na wenyewe wanasema watakaa mita 200. Mita 200 pengine ni nje ya uzio. Unafikiri wako tayari kukaa nje ya uzio? Na ndio maana tunasema hatutaruhusu mtu abaki kwenye kituo cha kupigia kura baada ya kupiga kura yake, kwa sababu tuna uhakika katika kila kituo kuna uwakilishi wa kila chama. Kuna mawakala wapo na jukumu lao ni kulinda zile kura za chama chake. Sasa hawa watu wengine wengi wanatoka wapi?
Ni mkuu wa jeshi la polisi IGP Mangu alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam walipotaka kujua namna jeshi andaa na matukio ya uvunjwaji wa sheria wakati wa uchaguzi mkuu baadaye mwezi huu. Kumekuwepo na vuta ni kuvute kati ya baadhi ya vyama vya siasa na tume ya uchaguzi NEC, wakati ambapo mamlaka hiyo ya usimamizi wa uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani wa Tanzania bara ikionya wafuasi wa vyama kutoka karibu na vituo vya kupigia kura kwa madai ya kulinda kura. IGP Mangu amesema suala la msingi hapa ni namna ambavyo wananchi wataeleweshwa umuhimu wa uwakilishi wao kupitia mawakala waliopo vituoni, na iwapo watashindwa kuafikiana, jeshi hilo litalazimika kutumia nguvu za ziada. Mwenyekiti wa tume hiyo, jaji mstaafu Damian Lubuva, akazungumzia suala hili kwa kusisitiza vyama vya siasa kutoingilia majukumu ya tume.
Tushirikiane kwa pamoja kuona tunafanikisha hili zoezi vipi liende kwa amani. Vinginevyo itakuwa haina maana. Misikitini, kanisani wanasema kwamba uchaguzi uende kwa amani, lakini kama tunaona vya uvunjifu wa amani, ndio hivyo tuondokane nayo. Vijana baada ya kupiga kura tunaambia hapo msibaki hapa, kwa sababu kwanza matokeo mmeyaona yataonyeshwa na baadaye hata vyombo vya habari. Lakini kama itakuwa ni lazima mita zile 200 mbali ya kituo kile, ndio sheria inaporuhusu. Lakini mtu anaposema kwamba yale anaposema Jaji Lubuva msiyasikilize, sasa huyu anaingilia madaraka ya tume ya uchaguzi.
Wamesema hayo kwenye mkutano wa kukumbushana majukumu ya kikazi kati ya tume, watendaji na wasimamizi nchini, ambapo miongoni mwao msimamizi toka Nyamagana jijini Mwanza akazungumza.
Sisi tunaahidi Watanzania wasiwe na wasiwasi. Uchaguzi huu utakuwa ni wa huru na wa haki na wa incredible, yani fair, free and fair and credible election. Maelekezo tuliyopata na kuzingatia sheria za tume ya uchaguzi, sheria za uchaguzi wa mwaka 79, mwaka 85 na kanuni zake na maelekezo haya tunayopata, tunahakikishia Watanzania tumeelewa majukumu yetu kama wasimamizi wa uchaguzi katika usimamizi wa uchaguzi kwa ujumla.
Hii ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.